Katika matangazo ya mchana.
Naam, salamu za dhati toka kwangu John Juma, na kwa niaba ya timu nzima ya DW Kiswahili zikufikie popote pale ulipo ewe msikilizaji, wakati huu wa matangazo yetu ya mchana, saa 7 Afrika Mashariki, 5 Afrika ya Kati, sawa na hapa Ulaya ya Kati, tarehe ikiwa ni 27 Januari mwaka 2023. Jumuika nasi hadi tamati.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Jeshi la Ukraine limesema hatari ya mashambulizi ya anga ya Urusi imeendelea kuwa ya juu hii leo. Ujerumani leo inawakumbuka wahanga wa utawala wa Wanazi. Na kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimelaani mashambulizi ya waasi wa M23 kwenye mji wa Kichanga. Habari kamili. Kiev. Jeshi la Ukraine limesema hatari ya mashambulizi ya anga ya Urusi imeendelea kuwa ya juu hii leo. Mashambulizi hayo yameongezeka siku moja baada ya makombora na ndege zisizo na rubani za Urusi kuwaua watu wapatao 11, ikiwa ni katika kujibu hatua ya washirika wa magharibi wa Ukraine kuahidi kuipatia nchi hiyo vifaru. Urusi pia imefanya mashambulizi 37 ya anga, 17 kati yake yakiwa kwa kutumia ndege zisizo na rubani aina ya Shahed zilizotengenezwa Iran. Jeshi la Ukraine limesema limedungua makombora 47 ya Urusi kati ya 59. Wakati huo huo, shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia limesema mashambulizi yamesikika karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema leo kuwa nchi yake itapinga vikwazo vyovyote vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi ambavyo vinaathiri nishati ya nyuklia. Berlin. Ujerumani leo inawakumbuka wahanga wa utawala wa Kinazi. Miongoni mwao ni manusura wa mauaji ya Wayahudi Rosette Katz ambaye atazungumza katika kumbukumbu hiyo inayofanyika kwenye bunge la Ujerumani. Spika wa bunge la Ujerumani Bärbel Bas atafungua tukio hilo muhimu ambalo pia linahudhuriwa na rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier. Kumbukumbu ya mwaka huu inawaangazia watu ambao waliteswa na utawala wa Wanazi kwa sababu ya mwelekeo wao wa kijinsia au utambulisho wao. Januari 27 mwaka 1945, wanajeshi wa Urusi waliwakomboa watu walionusurika na mauaji katika kambi ya mateso ya maangamizi dhidi ya Wayahudi ya Auschwitz nchini Poland. Utawala wa Wanazi uliwaua zaidi ya watu milioni 1, wengi wao wakiwa Wayahudi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Goma. Kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO kimelaani mashambulizi ya waasi wa M23 mashariki mwa nchi hiyo ambayo yamewalazimisha watu 450 wakiwemo wanawake na watoto kutafuta hifadhi kwenye kambi yake katika mji wa Kichanga. MONUSCO imeandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba M23 wanapaswa kusitisha uhasama na kuondoka kwenye maeneo yanayoyakalia kulingana na mpango wa amani uliowekwa katika mkutano mdogo wa Luanda. Lakini ripoti ya ndani ya Umoja wa Mataifa imesema waasi hao wamekuwa wakipuuza mpango wa kusitisha mapigano na kujiondoa. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema watu waliokimbia mapigano wamepatiwa mahema, chakula, maji na huduma ya kwanza.
The M23 group, as far as there are other groups.
Tunachojua ni kwamba kundi la M23 linaendelea kufanya mashambulizi na kuna makundi mengine.
What we do know is that large parts of that area are not safe for people.
Kile tunachojua ni kwamba sehemu kubwa ya eneo hilo sio salama kwa watu ambao wanatafuta hifadhi salama popote pale wanapoweza.
People will seek safety wherever they can.
Mashahidi wawili waliokimbilia Kichanga wamesema waasi wamechukua udhibiti wa mji huo. Mwandishi habari aliyeko Kichanga ambaye aliomba kutotajwa jina kwa sababu za kiusalama amesema wanajeshi wameondoka kwenye eneo hilo. Jerusalem. Israel imeanzisha mashambulizi ya anga katika ukanda wa Gaza leo ikiwa ni katika kujibu shambulizi la roketi la wanamgambo lililorushwa kutoka eneo la Palestina. Taarifa ya jeshi imeeleza kuwa vikosi vya ulinzi vya Israel IDF kwa sasa vinashambulia katika ukanda wa Gaza. Duru za kiusalama za Gaza, eneo linalodhibitiwa na kundi lenye itikadi kali za Kiislamu la Hamas, zimeeleza kwamba pamekuwapo na mashambulizi 15 yanayoyalenga maeneo ya wanamgambo na hakuna majeruhi wowote walioripotiwa. Jeshi la Israel limesema mashambulizi ya awali ya roketi yalirushwa kutoka Gaza kuelekea Israel majira ya usiku. Muda mfupi baada ya Israel kuanzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi saa kadhaa baadaye, maroketi mengine matatu yalirushwa kutoka ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa jeshi, maroketi mengi kutoka Gaza yalizuiwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel. Washington. Mauzo ya silaha na vifaa vya kijeshi vya Marekani katika serikali za kigeni yameongezeka kwa kiasi kikubwa katika mwaka wa kifedha wa 2022. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani siku ya Jumatano, ongezeko hilo limetokana haswa na mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Baada ya kukusomea taarifa ya habari, Grace Kabogo ananipa nafasi ya kukuletea ripoti na uchambuzi. Maelfu ya raia waingiwa hofu baada ya waasi wa M23 kuteka mji wa kimkakati wa Kitshanga mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
M23 ndio wanaodhibiti mji wa Kitshanga kwa sasa. Hali ya kiutu inazorota sana.
Vikosi vya Marekani nchini Somalia vyatangaza kumuua kiongozi mkuu wa kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS, na mwili wa Mtanzania aliyeuawa vitani akipigania kundi la Wagner la Urusi wawasili alfajiri ya leo katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Utasikia jinsi ndugu na jamaa wanavyozungumzia kifo chake. Unaweza kunitumia maoni yako msikilizaji kwenye ukurasa wa DW Kiswahili Facebook na Instagram, na bila shaka nitayasoma hewani kadri muda utakavyoniruhusu.